Mchungaji mwema katika maisha ya kawaida na hasa katika maisha ya kidini. Kwa nini Yesu amejitwalia heshima na jina la kuwa yeye ni mchungaji mwema? Mchungaji anafanya kazi zipi ili tuweze kujua ni heshima gani ama sisi ambao tuko katika kundi la Kristo aliye mchungaji mwema, jinsi ambavyo twaweza kumwelewa katika maisha yetu ya kila siku na katika safari ya imani. Mchungaji, jambo la kwanza ambalo tunalitambua ni kupenda. Tunaona ya kwamba mchungaji anapenda mifugo wake. Mchungaji si lazima tu aweze kuchunga kondoo. Mnajua na tumeona na hasa katika maisha yetu ya kila siku, kundi la mifugo huwa kuna kondoo, kuna mbuzi, wakati mwingine kuna ng'ombe, wakati mwingine kuna punda. Na kama upande wa kaskazini ya nchi yetu ya Kenya, sehemu zingine mchungaji anaenda hata kuchunga ngamia. Kwa hivyo anapenda mifugo wake na anafanya mambo yote kuona ya kwamba hao mifugo wako katika hali nzuri, na ndivyo tunakumbushwa ya kwamba tunapendwa. Mwenyezi Mungu anatupenda. The first quality of a good shepherd is love. We are loved. Ya kwamba tuweza kuwa na kasoro zetu, twaweza kuwa na udhaifu wetu, twaweza kuwa tumepotoka katika njia ya utakatifu, twaweza kuwa hatujaweza kumtii Mwenyezi Mungu, twaweza kuwa tumejaribu kuyaishi maisha yetu kivyetu ama kulingana mawazo yetu, lakini Mwenyezi Mungu hakuna dakika yoyote wala sekunde wakati ambapo ataweza kuondoa upendo wake. Twaweza kukimbia, twaweza kujificha kwake, twaweza kwenda mbali na yeye, lakini upendo wa Mungu hauwezi kupunguka kwa sababu yeye ni mchungaji mwema. Anatupenda na udhaifu wetu, anatupenda na vipawa vyetu, anatupenda vile tulivyo. Sisi wanadamu wakati mwingine tunapendana kulingana na our selfish interest or motives. Ninakupenda kwa sababu utaniokolea mahala fulani. Ninakupenda kwa sababu ya yale ambayo naweza kupata kwako. Lakini tunaambiwa ya kwamba katika maisha yetu ni vyema tuweze kutambua tuwe na upendo usio na masharti wala makataa. Yote ambayo tunayafanya tuweze kufanya kwa upendo, na dhihirisho hilo twaweza kutazama msalaba, ya kwamba Kristo alitupenda na upendo wa upeo mpaka akaweza kuyatoa maisha yake. Kwa hivyo mchungaji mwema huyu ambaye alisema mimi ni mchungaji mwema ameweza kuyatoa maisha yake sadaka. Ndivyo katika Injili ya Yohana sura ya 10 inasema ya kwamba wachungaji bandia wakiona mbwa mwitu anavamia kundi, wao hukimbia. Kristo hakukimbia. Njia ya msalaba ni dhihirisho tosha ya kwamba hakukimbia msalaba, hakuweza kuogopa kuweza kuwaokoa wale aliyowapenda. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linatupatia matumaini, linaweza kutupatia mvuto kuweza kumkaribia huyu ambaye anatupenda na upendo usio na mwisho. Jambo la pili ambalo tunajifundisha, the second quality of a good shepherd, ni kwamba yeye analinda, is able to protect and to defend, ya kwamba ndivyo tunaona mchungaji huwa na bakora. That's the symbolism ya hii bakora ambayo askofu huwa nayo. Sisi mapadre the second order, diaconate, priesthood and episcopate. Only bishops ndio wanabeba hiyo bakora, si design ati si swag ya bishop, anaingia na mkwaju, si kwa sababu ya uzee, inaonyesha is a shepherd. Na ndivyo tunamtaja misa zote tunamtaja because he is the local ordinary, he is the shepherd of the diocese.
Ndivyo anapokezwa mkwaju wa kupiga umbwa mwitu, tumsifu Yesu Kristo, ya kuweza kulinda kondoo ambao ameweza kupewa. Ndivyo symbolism ya mkwaju ama hiyo bakora. Tunaona wachungaji wanabeba, wachungaji wengi utaona wakiwa na hiyo bakora, ni ya kuweza kulinda mifugo, wawe ni kondoo, wawe ni mbuzi, wawe wale ambao wako katika kundi lake wako salama. Maisha yetu yako salama kwa Mungu. Tukienda mbali kuna fisi, kuna bweha, kuna chui, kuna wanyama wa kufisha. Tunaona wale wanyama wengi ambao wanafugwa, they are herbivorous. They are carnivorous, ambao wao ni wanyama wala nyama, si wanyama wala nyasi. Kwa hivyo hawa wanyama wakiona mifugo ambao hawajaweza kulindwa vyema na mchungaji, wataweza kuliwa. Huwa ni kitoweo ama snack ambao ni nzuri sana kwa hawa wanyama ambao ni wala nyama. Kwa hivyo mchungaji mwema analinda, anachunga. Hata jina lenyewe mchungaji, kuchunga kile ambacho ameweza kupewa. Kwa hivyo sisi wa Kristo tuna maisha yetu yako salama wakati ambapo yanachungwa na yanalindwa na Mwenyezi Mungu. Basi tuweze kuwa karibu na yeye, kwa sababu hatari ni nyingi sana, lakini tunajua ya kwamba akiwa pamoja nasi, akitembea pamoja nasi, mbwa wa mwitu na wale wanyama wengine hawana nafasi ya kuweza kutushambulia, hawana nafasi ya kuweza kuyaharibu ama kuyamaliza maisha yetu. Jambo la tatu ambalo tunasoma kutoka kwa mchungaji mwema, yeye huwa anaongoza ama kuelekeza. Tunaona ya kwamba mifugo wanarudi zizini, lakini lazima waweze kupelekwa malishoni. Kwa hivyo ni mchungaji ambaye anawaelekeza, anaelewa ni wapi pana malisho mazuri, ni wapi ambapo wanyama wake watakuwa salama. Anawaongoza na kuwaelekeza. Kondoo au mbuzi ama wanyama wenyewe hawawezi kuelewa mahala ambapo kuna nyasi nzuri, kuna lishe nzuri. Na ndivyo tunaona Zaburi ya siku, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu ananielekeza na ananiongoza. Ndivyo tunaalikwa kuweza kuyakubali na kuweza kuyakumbatia maongozi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tukijiongoza ama wakati mwingine tukiongozwa na wenzetu, kuna kasoro na kuna dosari. Hakuna aliye kiongozi wa kuheshimika wa kuweza kueleweka kama vile ambavyo Mungu alivyo katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la nne ambalo tunafundishwa katika maisha yetu ni kwamba yeye anatibu. Tunaona wachungaji wengi wanajua kondoo ama mfugo yote akiweza kujeruhiwa ama kujijeruhi akiwa malishoni, wanajua how to go about the first aid. Wanaweza kutafuta vijiti, wanaweza kutafuta kamba waweze kufunga mguu, wanaweza kujua kile kama anavuja damu, labda ni pembe imevunjika, jinsi ambavyo wataweka mchanga ili iweze kustop bleeding. Wanajua mambo fulani. Katika maisha yetu tunakwaruzwa na mambo mengi. Kuna majeraha ya kimaisha, social hurts or social wounds. Kuna mambo mengine katika maisha yetu ambayo kifikra, kimawazo, ambayo yanatufanya tuweze kupoteza matumaini. Tumekwaruzwa na mambo mengi, tumejeruhiwa na mambo mengi.